And welcome back to Obinna TV Updates. Of course, it's your host Jackie Ogaga, and I'm here with the one and only boxer Majembe International. Saizi hebu tuchimbe ni chimba.
Chimba chimba inua. Chimba chimba inua.
Oh wow, nice. So the purpose of this interview ni kuongelesha the boxers around na pia tujue much in as much as boxing is concerned, na pia kijana yetu saizi amepanda cheo, atatuambia what's different so far. Na maybe Majembe, as a boxer, wewe for how long have you done boxing?
Nasema boxing nimecheza over 5 years sasa, but ile time ilikuwa ile ulikuwa unachezanga chuo kifunga, unaona? Na ulikuwa unacheza, una train, unaenda chuo ukifunga ndio unapata time ya zoezi, but ukiwa chuo ni chuo, unaona? Sasa huko unaweza pata ile zoezi ile serious, alafu ku maintain pia ile consistency ilikuwa ngumu pia, unaona? But sahii nayo niko na time, gym, kila kitu. Sasa ni mimi ni maintain tu.
Maybe growing up, is this what you wanted ama ilikuja tu along the way, the boxing thing?
Unajua boxing haikuwa inatoanga watu nje. Naweza sema yangu, naweza sema ni God akifungua ni hii, ni hiyo, unaona? Hata mimi sikujua, siwezi danganya. Sikuwahi jua ni hii one itaweza change maisha ya wazazi, hata wazazi wakuwa wanaipenda sana. Sikuwahi jua, but with the time nikapata ni hiyo. Na hizo vipindire pia.
Maybe nini sana, nini ilikusukuma into boxing yenye after that ulisema tu, ah, mi I wanna try, nataka kuventure into boxing, I wanna give it a try?
First of all, si kama ghetto youth tulikuwa tunakuanga ile una train ile ya utitle sasa, unaona? Unapata huyu jamaa ni champ wa huko, wewe ni champ wa huku, vitu kaa hizo, huwezi kutaki kutolewa uchamp. So unaingia unapiga training yako, bora unajua ukishapata vitu kaa so unajua una train for self defense na ku maintain territory yako. But mdogo mdogo nikaanza kuona hii kitu inaweza nini. Juu venye nilitrain nikaanza kujua basics, basics dogo dogo nika maintain, alafu nilikuwa na hiyo rope pia, hiyo roho ya unyama, wanasemanga roho ya unyama. Hapana, mtu anakupiga na unakuja tu. Anakupiga na unakuja tu. Na vitu kama hizo zikaanza kuniingilia. Juu hata ndugu yangu mdogo pia ni good boxer. Mwenye ananifuata wa pili. Pia ni good boxer, ni mnyama. Hiyo ni roho inakuanga tu kwetu. Na wale watu wanazaliwa tu wakiwa ngumu kuanzia utotoni mpaka hivyo hivyo. Sasa hiyo ndio kinanipea morale.
Saizi tunakujua, like unajulikana across Kenya na pia East Africa as a boxer. Maybe is there somebody in specific mwenye unaweza sema at this point I needed somebody na ni huyu aliniinua ama alinishikilia mkono? Is there somebody?
Somebody.
Your boxing journey mwenye huyu nakaa alikutoa from a step to another.
Hiyo
Hawako ama ni God?
Hiyo naweza sema tu ni God juu nikiangalia tu mambo ya history ya ghetto. Unajua kwanza mimi naweza ni sorry kusema hii, but mimi unajua ghetto yetu watu walikuwa wanatuita tu wezi, unaona? Una train, unapiga luku yako kinjerea, vitu kama mtu anakuita tu mwizi. Sasa hiyo mwizi sasa ni big name, unaona? Unajua mtu anakuita mwizi, goon, na hajai kupata kwa scenario kama hizo.
Goon. Oh.
Anakususpect tu. Sasa hii unajua mtaa, at least jaribu kusafisha hiyo jina, kuona hata watu wakaanza watu waone huyu mtu unadharau sasa hii. Kesho atakuwa mtu mwingine mkubwa. Bado utamuita mwizi ama sasa utaanza kumsifu juu ako na jina na vitu, pesa imeanza kuingia, utaanza kumuita mwizi ama sasa utaanza kumsifu. Kuna vitu kama hizo watu waonangi. Mimi siwezi kudanganya, watu walikuwa wanatuita mwizi, wezi. Mimi na boys wangu fulani tukitembea tu hivi, nasikia tu mzazi mama mwingine anasema tu, ah, wameanza kuiba, wametoka kuiba. Wametoka.
We.
Si uongo, but mimi nilikuwa najua haikuwa inanisumbua juu mimi mwenyewe sikuwahi ibia mtu kama vitu kama hizo, ile ya kwenda kuvunja mlango ya mtu, kusnatch vitu za mtu. Unajua mi mzazi wangu amenilisha, yani amenilea na struggle.
So unajua nilikuwa naona venye wezi pia wanauliwa, nikaona, nikasema mi siwezi influence na mambo kama hizi. Ilikuwa inaweza kuniharibia maisha ni drugs. After saa shule iliharibika. Saa drugs ndio ilianza kuinfluence vitu ilianza kuniharibu sasa. Mara unapata nikivuta bangi, yanidanganya. But nilichange tu mind mara moja, nikatoa. Hizi vitu hazinisaidii, hizi vitu badala zinisaidie ni mimi zinaniumiza. Hivyo ndivyo niliacha mambo kama hizo. Nikaanza kuhustle. Nikaanza kuendelea tu na vida na mazoezi. God akafungua njia. Na ndo imenifikisha mpaka penye niko. Sasa siwezi sema kuna mtu amenifanyia kitu nimefika hapa.
Oh.
Ni God amenifanyia kitu nimefika hapa. Hiyo siwezi danganya mtu.
Maybe in your life pale after ulichapa tu mazoezi zako, then can we call you by the way a professional boxer ama?
Mimi so far sijaingia pro, but nacheza zote. Si last game zilikuwa za pro. So tulicheza. Mi naweza cheza, mi bado sijaingia officially, but niko hapo. Sasa hii amateur sichezi. But niko hiyo level ya pro.
Maybe as a boxer, I'm sure kuna watu wanatu watch and they will really love kujaribu boxing. What are the do's as a boxer? Nini boxer anafaa afanye?
Kwanza boxing kwanza, boxing ni kuweka moyo sasa. Unaona hiyo pain unapitia, unaamua tu kufeel hiyo pain jo. Juu unapatanga kuna mtu anakuja, unapata mtu anaingia ile ya kuenda kuvuruga wasee mtaa. Kuna ule mtu anatrain tu ile ya self defense, kuna mwenye pia anatrain kuingia ring. Unaona, sasa ukifanya kitu angalia reward yake itakuwa gani hapo. Alafu unaweka moyo. Kama unataka kupiga boxing serious, una imagine boxing itakutoa pahali one day. Eka hiyo consistency na usikubali kutumika. Hiyo tu.
Maybe ni nini boxer hafai kufanya in your life as a boxer, what should you not do?
Mimi naweza jiongelea, sijui mimi naweza kuambia usiingilie drugs na unacheza boxing, mara unaona kwa pombe, kwa nini, stay nini, na at the same time unacheza boxing. Itaku affect kidogo. Unaona mimi mwenyewe situmii drug yoyote. Hakuna yoyote, ikuwe pombe, ikuwe nini. Alafu nime maintain zoezi pia.
Now moving on forward, we saw you come to Monoki fight from the Alfayo fight, saizi the Mbavu fight, and you're doing so, so well. Now, of course, the latest fight yenye uli engage in ilikuja na reward. Maybe as, allow me call you as a millionaire. Tuambie life yako, has it changed? What ni nini unafanya yenye haukuwa unafanya before? Wacha nikupeleke kwanza the daily routine.
Kuchange.
Wewe as Majembe, if you wake up in the morning, ni nini unafanya ya kwanza?
Si niliwaambia tu mi road inaweza kuanga twice in a week ama thrice in a week. Nikiingia hapo naweza boil mayai zangu. Life hapo diet siwezi sema. Kwa diet nime maintain venye ilikuwa. Sitaki ni change, mara niende KFC, mara niende wapi. Huko naweza enda tu once once tu, unaona? Once once tu nikiamua, ama tukiona leo tushakula hizi mingi, but diet na siwezi sema nimechange. Zoezi nilikuwa najipea rest, nimejipea rest for around after ile game tulikuwa na wiki ngapi? Ile game tumaliza game around Na leo tuko 20,
4th April. Leo tuko 20 what? 24th, if I'm not wrong.
So around 20 days. Sijaingia zoezi juu ya mambo mingi, mara homecoming, mara meeting. Sasa nimejipea rest for long. Sasa nataka nianze zoezi nikiprepare for the match ya Somali Boxer, unaona? Alafu unajua ile game pia ilifanya sikuwa nafanya vitu mingi. At least nimezifanya sahi. Sasa after hapo tena nirudi zoezi sasa official, unaona vitu kama hizo. Alafu changes zingine pia zapata sikuwa ipanda vitu ka ndege. But sahi niko used to them sahi. Nimepanda mara kaa nne hivi, but naona ni normal sasa. Unaona? Vitu kaa hizo. At least wazazi pia wako sawa. But sijatoka kwa nyumba bado. Juu kuna plans bado.
Maybe the perception watu kukuona pale nje, maybe unatembea, has anything changed? Wanakusumbua to
Hiyo lazima, hiyo nayo ilianza kitambo. Mara ile tulianza kuwa trend. Hiyo ilianza kitambo, sio ati hata nini.
Ni kitu inakuanga. So ni mimi naamuanga tu maybe na nikimeet na wengine lazima nipige ka picha picha picha. Juu unajua pia hufai kuonyesha hizo madharau. Unaona? Hao ndo wenye wanakusupport. Msee lazima ubonge nao fiti. Heshima siku zombo.
Maybe the last thing, Majembe, we saw the other day ukipeleka mama introduction. Maybe was it the first time anameet wazazi wako?
Ah, si niliwaambia huyo mama nilianza nayo kitambo. Before the name, with the name,
After the name.
After the name. Wazazi wanamjua wote. Na wote wanajuana na hata wazazi wa msichana pia wanajuana na wazazi wa
Oh, kumbe it's that official.
Si mchezo, ni kitu iko.
Harusi ni lini?
Eh, sasa bado sipangi. But nataka nijaribu nikuwe youngest. Hebu niambie hiyo. Nataka nikuwe unasemanga aje?
Nini hiyo?
Ehe, kijana mdogo mwenye anaenda kufanya kupeleka ng'ombe kwa kina msichana. The first.
So ng'ombe una plan lini?
Ah, siwezi sema bado. Unajua siwezi rush vitu. But niko sure nitakuwa wa kwanza. Nitakuwa wa kwanza. Bado mimi bado ni mdogo.
'Cause tumeona by the way kwa mtandao like breakups we ziko mingi.
21. Oh, si depend, but wangu sidhani kama kuna hizo kiburi. Sijaona kwake. Namwambianga pia, unajua mimi si yule mtu wa kuficha. Mimi namwambianga nikiona umeanza kuleta kiburi, tutakosana. Nitakuchapa.
So tushone vitenge.
Oh, vitenge mshone kama next year hapo. Next year hapo ndoa niipeleka ng'ombe huko na tufanye harusi.
So we wish you all the best and thank you so much for this interview. Guys, if you haven't subscribed, liked, and shared this video, please do. That was One on One with Majembe the Boxer. Till next time, bye bye.
Kabisa.
Ooh.